Guys, Kanyari kwisha. Huyu jamaa sasa ana bahati jamani, ana bahati sasa. Hmm? Mnajua imekuwa like amekawia sana kuongelelea about watoto. The last time aliongelelea watoto wake ilikuwa ile wakati alikuwa anasema amenyang'anya mtoto wake simu, enda akasema sijui yo oh, Tasha ameenda akafaili kesi ingine sijui ni nini. Hiyo ndio ilikuwa last time ya Kanyari kuongelelea wale watoto, eh? Na zile vitu anafanya pale kwa kanisa ndio zinashtua watu cause guys, yo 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 yo. So kuna this video ina trend sana ya Tasha, hebu let's just watch that video.
Na nĩ ndakena mũno na nga nĩ ngũthamĩra gũkũ kana atĩa? Ithe tiguo? Na njũke na twana twakwa, ithe tiguo? Kairĩtu karĩa ndarĩ nako rĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ mwendete rwako na nĩ mũgũkĩra mũine ũkanjoy Janet, DJ 11 hour mũtigĩũkĩre mũgĩchangamke.
Okay, umejiona hiyo video. So hiyo video imetrend sana and watu wanajiuliza maswali, watu wanajiuliza kwani Kanyari ameshindwa, amelemewa? Kulingana na vile Tasha anaongea, ako na that like ako na nguvu ingine, hmm? Sijui niite audacity, sijui niite, sijui hata niseme nini, cause watu hawakuwa na expect Tash atafanya kitu kama hiyo. So kwa hiyo video Tash alikuwa kesha fulani pale, na kwa ile kesha aliweza kujiintroduce pale, na ile kitu alisema kutoka kwa mdomo wake ndio iliacha watu wengi wameshtuka sana. So alisema yeye atakuwa anashiriki kwa ile church pamoja na watoto wake. Watoto wake ni nani? Watoto wake ni Dani na Sky. Jamani, watu wangu, he? Na vile Kanyari ameshinda kuwang'ang'ania, vile ameshinda kuongelelea, na hebu niulize, hmm? Kwa nini Kanyari siku hizi ameacha kuongelelea watoto? Ama labda after Tash amesema that, unajua ile time Kanyari alikuwa anatuambia wanarudi tena kotini, that Tash ameweka kesi ingine. Hiyo wakati ilikuwa wakati alikuwa Tash alikuwa ameweka hiyo kesi akisema that watoto wanapaswa pia wapewe chance wasikizwe, cause already koti ishasikiza Kanyari na imesikiza Tash tu, ni time ya watoto pia wao wasikizwe, waamue wataishi na nani. So labda watu wangu yo, labda walienda watoto wakasikizwa, na ni kama pia Kanyari alipewa warning ya kuacha kuongelelea watoto kwa mtandao, cause sijasikia akiongelelea kitu, sijasikia hata akisema about kesi kwenye imefika. Kutoka hiyo wakati ametulia, amenyamaza. Sasa zile vituko zenye ameanza kuleta kwa kanisa yake sasa, sijui like amechange topic sasa. Topic si watoto wake. Ni juzi tu the other day kwa kanisa yake ameleta, amesanya wamama wa miaka 60, wa 50, wa 20, wale wako single, amewaleta pale mbele. Amesema mwenye ana bwana atapata bwana kutoka pale kwa kanisa yake, eh? Na naambia watu, we kama unajua una bibi hapa, kuna bibi ako na watoto sijui ni nini, mpaka wamama wa 60 years, wamama wa miaka like wa miaka ya mama yako, age ya mama yako. Jamani, the aibu, hmm? Alibadilisha topic from watoto to this. Na sasa Ukanyari, no wonder hata watoto wenyewe walimkataa, hmm? Hizo ni aibu gani? Na niliwaambia hizo ndio aibu Sky Victor, unaonanga hatakangi maneno. Sasa sikia Tasha anasema yeye atakuwa anaenda kwa ile church na watoto wake. Mbona si church ya Kanyari? Mbona watoto wasiambie Tash tukuwa tunaenda kwa church ya nani? Church ya baba. Na tunajua vizuri sana Sky anapenda babake Kanyari. Mbona hmm? Sky hakuambia babake, "Daddy, tukuwa tunaenda kwa church ya baba"? Hmm? Kwa nini? Juu hizo tu my embarrassment. Ako pale amekaa tu asikie tu ameitwa, amepelekwa pale mbele, ameanza sijui kuintroduciwa kwa nani, vituko vituko. Ndio maana watoto watakangi kukaa na yeye. Sikia sasa Tash ame take over. Tash ame take over. Ukisikia huyu mwanaume ako na that courage ya kusimama mbele na kusema that atakuwa anaenda kwa kanisa na watoto wake, kuna kitu, kuna venye si bure, si bure. Labda maybe aliwin kesi na Kanyari akaambiwa afunge mdomo, na kama atafunga mdomo maybe kitu itafanyika. Hmm? Yo, watu wangu. Mambo ni different sasa, si ile tu tulikuwa tuna expect na si vile tulikuwa tunatarajia, watu wangu. Yo. We cause mimi nashangaa ni kwa nini Kanyari amenyamaza hivyo. Oh, all of a sudden amenyamaza kuacha kuongelelea watoto wake, na kila Sunday ilikuwa topic topic na watoto, Sky Dani, Sky Dani na Tash. Hiyo ndio ilikuwa topic. Wow.
Mpaka watu wame notice, watu wanasema amebadilisha topic from watoto wake tu kuanza kusanya wamama wazee wenye wako single kuwaleta mbele pale kuwatafutia mabwana. Kai, zile vituko zinaendelea pale. Yenyewe ile kanisa ni kanisa ya vituko, sarakasi. Sarakasi zenye hujai shuhudia kwa hii dunia, zenye hujawahi shuhudia mahali pengine popote. Because who does that? What, who does that? Guys, what do you think? What do you say about this thing? Unaonaje? Unaonaje kulingana na hiyo video ya Tash yenye ina trend? Unajua kitu yenye inafanya hii video trend ni vile Tash alijiintroduce akasema atakuwa anakuja kwa ile kanisa na watoto wake. Already anajua wale ni watoto wake. Ama mwanaume anakuanga na siri yenye hatujui. Ni nini Betty alimwambianga ama ni nini hatujui. Ni juzi the other day Kanyari alikuja akasema, Kanyari alikuja akasema amenyang'anya Sky Victor simu, ndio maana akuje kwa online. Few days later ama a week later ama 2 weeks later, cause hata haikukaa sana, Sky Victor akajitokezea from nowhere and akasema, "I'm back like I never left." Tukamwona pale akiadvertise zile makampu zenye huwa ana advertisingi pale nini nini and all that. Hey. We, kidogo kidogo nikaanza kuona watu kwa comment section wakisema Tash amenunua, Tash amenunua. Lakini pia kuna fununu kuwa kuna wakati Kanyari alikuwa na hao watoto na hiyo wakati ndio labda ati alienda akawarudishia zile simu, ndio Sky tena akarudi kwa mtandao. Oh, sijui koti ilimwambia arudishie watoto simu, but now watu walisema, 'cause I remember, nakumbuka vizuri sana after Kanyari kutuambia that amechukua simu ya Sky, hata hatukukaa sana tukaona tena Sky ameanza kupost post, watu wakasema ni Tash amemnunulia ile simu, na huenda kuna possibility ya Tash alinunua ile simu, 'cause kumbuka vizuri sana Kanyari mwenyewe alikuja akatuambia nini? Okay, hata nyinyi kuna evidence. Page ya Betty alibadilisha from jina ya Betty akaitaje? Tash, ni Tash Family, I think so. Akaita Tash Family. So kuna possibility, not possibility. Kanyari mwenyewe alikuja akatuambia huyu mwanaume anakulianga cha wale watoto wake create content, hapo ndio anakulia. So kuna possibility ni yeye alinunua ile simu. So ya Kanyari sijui kama alirudisha ama kurudisha, but kitu watu wanajua ni that Tash ndio alinunua hiyo simu ingine yenye Sky sahi anatumia kupost nayo. We, Kai. Hey. Kanyari yako sahi, Kanyari like anashikilia roho cause ajui ni nini kitafanyika. Nini kitafanyika, na akiendelea hivyo, by the way, hao watoto watakuja kukata, cause anasema yeye anang'ang'ania watoto juu ni minors, wangekuwa ni watu wako 30 angeshughulika na wao. So that means hata wakifika 20 bado watakuwa na kupigania. Enyewe Kanyari. Na ndio maana brother yako alikuja akakwambia ingekuwa ni wewe, yeye angewachana nao watoto, ile siku atajisikia wakuja kwake, kwangu, like kwake wataenda. But anyways, Tunasemanga ndovu ishindangwi na mwili yake ama hicho kinene kyake kinakuanga kirefu hivyo. So wacha ang'ang'ane, watoto ni wake, akifanikiwa ni sawa, ikikosa atakuwa tu watoto wanakuja wanaenda, anawapeleka lunch na wanarudi tu kwa Tash. Nimeona watu wanamuita chiwawa, wengine wanamuita maid, wengine wanamuita bibi ya Kanyari. Anyways, whatever. But guys, what do you think about that story? So, kama you are still watching the video and you haven't subscribed, what are you waiting for? Just subscribe, like, comment and share. And most important, guys, make sure you turn on the notification bell so that any moment I get to post, you will be among my first people to watch. So, or to be notified. So, watu wangu, wacha tujue vile mnaona pale chini kwa comment section, mniambie kitu, what do you think? Eh? Inakaa hii kesi ni kama Tasha ameshai win na Kanyari akaambiwa afunge ile mdomo, la sivyo labda hata atanyimwa ile chance ya wale watoto kukuja kumtembelea akiendelea hivyo hivyo, cause tell me why amechange topic from this to that. So anyways, that is it. Tupatane kwa the next video. Road to 10K subscribers. Msisahau watu wangu, before the end of this year to hit 10K subscribers. So bye bye.